Ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ni ya kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Vijana ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika itafanya kazi gani? Kijana akiharibika atafaa nini tena? Kijana akipoteza mwelekeo ana faida gani? Mtu ambaye hana mwelekeo, chumvi imeharibika. Hapa nimeandika kazi tatu za chumvi. Ziko nyingi lakini nimeandika tatu kwa leo. Kazi ya kwanza ya chumvi ni kuleta ladha. Kwa nini tunaweka chumvi kwenye mboga au kwenye chakula? Kwa sababu tunataka chakula kiwe na ladha. Kwa kama unaandika, andika kazi tatu za chumvi. Kazi ya kwanza ya chumvi ni kuleta ladha katika chakula. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba maisha ya kijana yanapaswa kuleta ladha kwake mwenyewe, kwa wazazi wake, kwa kanisa lake, kwa jamii kwa ujumla. Chumvi. Maandiko yanasema ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni ladha. Kwa maneno mengine, ninyi ni ladha ya dunia. Kwa hiyo lazima ujiulize kijana, maisha yako yanaleta ladha? Ukila chakula ambacho hakina ladha, huwezi kukimaliza. Unaonja kidogo tu, umetupa. Kwa nini? Chakula chenyewe hakina ladha. Hata kama ni kuku, wako kuku ambao wanakaa kwenye mafriji kwa muda mrefu, wanaganda, wanapoteza ladha. Ukianza kutafuna unaona kama unatafuna sponji. No tasty. Maandiko yanasema wewe kijana ni ladha ya dunia. Inatakiwa maisha yako yatoe ladha kwako mwenyewe, yatoe ladha kwa wazazi wako. Wazazi wako wajivunie, waseme wow, that's my boy. Yule ndio binti yangu. Namwona binti yangu yule, yule aliyokuwa amesimama kuimba pale, yule aliyoimbisha ndio binti yangu yule. Yule kijana anayepiga kinanda pale ndio binti yangu. Hiyo ni ladha. Sio yule anayevuta bangi kule, sio yule aliyekuwa kijiweni kule, sio yule aliyekuwa ana ujauzito anazurura barabarani huko, leo amebeba mimba ya huyu, kesho amebeba mimba ya huyu, kesho amebeba mimba ya huyu, watoto sita wote wana baba zao. Utakuja kuulizwa maswali magumu na watoto, maisha yako yatakuwa ni ya kulia. Wamama ambao walizaa na huyu, walizaa na huyu, walizaa na huyu, wakati wa ujana huyaoni, lakini siku ukija kuwa mtu mzima, wameshakuwa vijana wakubwa, wanafuatilia historia ya mama yao, wanaambiwa huyu mtoto wa kwanza kwa nini anaitwa Selemani? Anaitwa Selemani kwa sababu babake anaitwa Rashidi. Mtoto wa pili anaitwa Paulo. Kwa nini anaitwa Paulo? Kwa sababu babake anaitwa Yeremia. Mtoto wa tatu anaitwa Ashura. Kwa nini anaitwa Ashura? Kwa sababu babake anaitwa Abdalla. Watoto wanashangaa, mama Abdalla, Rashidi, Masawe, Paulo, wote hao walikuwa waume zako. Ukianza kuwaambia vijana wajitunze, walinde maisha yao, watakwambia mama, wewe mwenyewe alikushinda. Wa baba sita. Leo unakuja kutukomalia hapa, oh mjitunze, msifanye uuni nini. Wewe mbona ulikuwa muuni? Mtoto akikuuliza swali kama hilo, ni msumari wa moto. Unaenda unachoma moyo, unakuumiza. Kwa sababu ya pasti, maisha ya nyuma uliyofanya yamedestroy. Kwa nini ni ladha? Chumvi kazi yake ni kuleta ladha. Kwa hiyo hakikisha katika maisha yako, maisha yako yanazalisha ladha. Kanisa linafurahia uwepo wako. Sio unakuwa upo upo tu, kanisa linakuwa na vijana ambao hawana faida, kanisa halifaidi chochote kwa vijana. Wazazi hawafaidi chochote kwa kijana. Kila siku ni maumivu, badala ya kufurahia wanalia na wewe. Taifa linaumia na wewe, badala ya wewe kuwa faida kwa taifa, wewe umekuwa mzigo kwa taifa.
Taifa linatakiwa lijivunie kuwa na vijana wenye nguvu, kuwa na vijana shupavu, kwa sababu wanaleta ladha. Kazi ya pili ya chumvi ni kuhifadhi vitu visiharibike. Kuhifadhi vitu visiharibike. Zamani hakukuwa na friji. Ukiwauliza wazee wa zamani watakwambia hakukuwa na friji. Lakini nyama, ng'ombe alikuwa anachinjwa, nyama ilikuwa inakaa kwa muda mrefu, inaliwa taratibu na haiozi. Kwa nini? Kwa sababu ya chumvi. Walikuwa wanaichukua nyama wanaipaka chumvi. Ikipakwa chumvi haiozi, inakaa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu chumvi, salt preserves. Chumvi inahifadhi. Kazi ya chumvi ni kuhifadhi vitu visiharibike. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kijana unapaswa uwe makini, ujitunze ili usije ukaharibu mambo mengi katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kama chumvi kazi yake ni kutunza, basi ujana wako utunzwe. Utunze ujana wako ili usizalishe matatizo mengi, usizalishe migogoro mingi katika ujana. Utakapokuja kuwa mtu mzima, ukigeuka nyuma unaangalia ulikotoka, unasema wow, Bwana ni Ebeneza. Unamwangalia Mungu unasema angalia alikonitoa, angalia alikonifikisha. Hata hapa na sababu ya kusema Ebeneza. Lakini ukiharibu maisha yako, ukashindwa kuhifadhi ujana wako, utazeeka vibaya, na wakati mwingine hata uzeeka usifike. Watafiti wanasema leo hii vijana ndio wanakufa zaidi kuliko wazee. Wazee wanabaki, vijana wanakufa kwa sababu ya makorokoro waliojichanganya. Na kazi ya tatu ya chumvi, chumvi ni dawa. Ukijikata tu wanaambiwa weka chumvi. Hata kama damu ilikuwa inatoka namna gani inakatika. Hata kama kulikuwa na wadudu bakteria wanataka kuingia kwenye kidonda, weka chumvi, bakteria wote wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu chumvi ni dawa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba maisha ya kijana yanapaswa yazalishe uponyaji. Kama chumvi ni dawa, na neno linasema ninyi ni chumvi. Kwa hiyo neno linasema ninyi ni dawa. Kijana ni dawa. Azalishe uponyaji kwake mwenyewe, azalishe uponyaji kwa jamii inayomzunguka. Awe ni kijana wa faida na sio kijana wa hasara. Hizo ndo kazi tatu za chumvi. Ziko nyingi, lakini nimeamua kuchukua tatu leo, nikizihusianisha na maisha yako kijana. Utoe ladha, uhifadhi, utoe dawa. Maisha yako yawe ni dawa. Watu wapone kupitia maisha yako. Watu wapone kupitia maneno yako. Sio unakuwa na maneno machafu machafu alafu umeokoka, lakini lugha yako ni lugha ya wale wapagani, mpaka ukiongea maneno watu wanashindwa kuelewa, huyu naye ni mlokole, huyu naye kaokoka. Maana ni kwamba hauna dawa. Chumvi yako haizalishi dawa. Ndio ile chumvi iliyoharibika itatiwa nini hata ikolee.